Wala watu wangu hawafikiri. Anasema Israeli ni mabogas. Ng'ombe angalau anamjua bwana wake, na punda anamjua tajiri yake, lakini hawa hawanijui mimi. Okay?
Yes.
Mind you, nimekwambia it is the picture. Kwa Mungu anavyorelate na Israel ndio anatuonyesha sisi anavyorelate na watu wake. Mind you, nimekwambia hivi, mwanzoni Mungu hakuweza kujifunua kwa dunia nzima. Alitaka dunia nzima ijifunze, imjue Mungu kupitia Israel. Wakijiuliza kwa nini wanafanikiwa, waseme hivi, Mungu wao amewafanikisha. Wakipigwa, kwa nini wamepigwa? Mungu wao amewapiga. Kwa Israel alikuwa hapigwi au hafanikiwi kwa sababu anajitahidi. Alikuwa anapigwa akikosea kwa Mungu. Alikuwa anafanikiwa akimfurahisha Mungu. Kwa hiyo sio bidii ya kazi iliyokuwa inawafanikisha Israel, ila ni baraka ya Mungu ndio ilikuwa inawafanikisha Israel. Kwa hiyo kipimo cha maisha ya mtu mwenye Mungu hapimwi na bidii yake ya mikono, hapimwi na uwezo wake wa kawaida, hapimwi na shule alionayo, hapimwi na mtaji wake, anapimwa na baraka ya Mungu kwenye maisha yake. Msikilize huyo mchungaji, atakutoa mjini, atakufanikisha.
Amen.
Endelea. Ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israel hajui, watu wangu hawafikiri.
Yes. Na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Endelea.
Ole wake taifa lenye dhambi,
Hakikisha unasoma, usijifanye unaangalia Biblia afu kasinzia. Soma, twende.
ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu,
Unaona ameanza hapo. Ole. Neno ole wake maana yake huna nafasi ya kutubu. Ole wake taifa lenye dhambi. Anaendelea.
watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi?
Isaya anasema mnatafuta kipigo nyie, mnazidi kuasi. Sasa naomba uone pia Isaiah is not including himself among the Israel. Yeye amejitoa. Kwa ameziangalia standard zake, ameona raia wamezingua sana. Okay?
Yes.
Let's keep moving.
Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia.
Naona Isaya anasema yani nyinyi vichwa vyenu nyinyi vina ugonjwa.
Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha. Havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto. Nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa kana kwamba imeangamizwa na wageni. Na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipenu katika shamba la matango, kama mji uliohusuriwa. Kama Bwana wa majeshi asingelituachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora. Lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu.
Yaani paka anawaita waamuzi wa Sodoma, maana yake yani nyinyi Israel naamua kuwaita je ni Sodoma. Unaona kwa mfano mtu aseme hapa nchi hii imekuwa kama Sodoma, nyinyi wote Sodoma tu. Isaya aliumia. Isaya analalamika tu hapo sasa, anaenda sura ya pili. Ni malalamiko tu, malalamiko tu. Tuendelee.
Hili ni neno Alilolinena Isaya mwana wa Amos katika habari.
Sura ya pili hiyo.
Yes, sir.
Twende.
Hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amos katika habari za Yuda na Yerusalemu.
Angalia alichokiona.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni, twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Njooni twende katika nuru ya Bwana, maana wewe umewaacha watu wako.
Kwa hiyo Isaya anawaita watu kwenye toba. Anawaambia mwisho wenu nyie ni mwema.
Yes.
Lakini saa hizi mnaishi maisha yasiyofaa. Twendeni kwa Bwana tugeukeni.
Yes.
Sawa?
Yes.
Chapter 3.
Kwa maana tazama, Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo, tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji.
Amekasirika. Anasema Mungu anaondolea mnachokitegemea.
Yes.
Anaondoa cha kwanza nini? Chakula.
Chakula, maji, mtu hodari na mtu wa vita, mwamuzi na nabii, mpiga ramli na mzee.
Cha pili maji. Cha tatu, yani kwa lugha nyingine anawaambia hamtakuwa na mganga kuanzia leo, wala hamtakuwa na nabii wa kuwasaidia.
Yes.
Kila ukitafuta msaada mahali kokote upate.
Jemedari aliye juu ya watu 50, na mtu mstahifu na mshauri na fundi aliye mstadi na mganga ajuaye uganga sana. Nami nitawapa watoto kuwamiliki na watoto wachanga kuwatawala. Nao watu wataonewa, kila mtu na mwenziwe na kila mtu na jirani yake. Mtoto atajivuna mbele ya mzee na mtu mnyonge mbele ya mtu mwenye heshima. Mtu atakapomshika ndugu yake.
Hakuna kitu kigumu kwenye maisha kama hicho. Mtu mnyonge kujivuna mbele ya mtu mwenye heshima na mtoto kujitutumua mbele ya mzee. Kitu kigumu sana hicho. Sawa?
Yes.
Nenda verse 9. I'm just showing you and then nitahubiri.
Amen. Kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhudia juu yao, wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi. Ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu. Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Isaiah chapter number 5.
Yes. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana.
Twende kazi. Naam.
Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mizabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu.
Anajua atazaa zabibu. Isaya anasema ngoja nimwimbie mpenzi wangu wimbo. Kwa hiyo ni kama Isaya anamsimanga Mungu. Hii ni lugha ya picha. It explains about God and Israel. Anasema umejipandia zako zabibu mwenyewe mpenzi, ukajua utapata zabibu. Hani kuisha habari yako. Zabibu ulitegemea zitazaa zimeishia kuwa zabibu mwitu. Isaya anamsimanga nani? Sababu kila akiita watu watubu hawataki. Sasa sema sasa nakugeukia wewe. Mapanda hawa wajinga, najua utazaa vitu vya maana, nazaa zabibu mwitu. Endelea, yasome masimango ya Isaya.
Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu?
Yeah. Naona eh?
Isaya anasema kwa niaba ya Mungu, niambieni enyi watu wa Israeli, ni kitu gani au kazi gani sijaifanya? Sijatia mbolea mimi, sijafanya pruning. Ni nini ambacho sijafanya? Mbona nilipotegemea kuzaa ninazaa zabibu mwitu? God is asking. Keep moving. Verse 5.
Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa.
This is the prophet of God. He sees no change in the lives of people. And he's prophesying with pain and anger. And he's prophesying that you guys, God is going to eat you all. Mtaliwa, mtaondolewa. Verse 8.
Ole wao waongezao nyumba baada ya nyumba, na kuweka shamba karibu na shamba, hata hapana nafasi tena, nanyi hamna budi kukaa peke yenu kati ya nchi.
Now, to cut the long story short, are you ready now?
Yes.
The gospel begins, verse 6. Baada ya Isaya kutabiri sana, chapter 6. Baada ya Isaya kutabiri sana, Mungu akaona huyu kila akiamka asubuhi anaona maono watu wanakufa, anaona maono mabaya, anaona Israeli wamezingua, anaona kama siwezi kufanya lolote. Now ni kama Mungu anasema hivi, call the guy. Call him. Call Isaiah for me. Now chapter 6 verse 1.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
So this time halioni taifa tena. Maono yamebadilika. Kwa hiyo when you want to change lives of people as a man of God, don't see people.
Yes.
Because kila ukiwaona watu utaona wanavyozingua, utaona wanavyokosea. Hili ndilo linalotokea kwa manabii wengi hasa kwenye taifa la sasa. Kwa nini? Kwa sababu ni kama unabii mbaya ndio una draw attention. I don't know if you understand. Ni kama mtu akitabiri mabaya ndio anapata popularity kwenye nchi hii. Kwamba ili aonekane anatabiri true, lazima atabiri against the country, against the government, against the people. I don't understand. Yaani ni hivi, hali na tabia za wanasiasa zisibadilishe kiroho chako mtumishi. Hii ni kaujumbe kangu kadogo tu kwa watumishi wa Bwana, alafu tuendelee na ibada. Kwa wewe unaweza ukajidhania kwamba mbona Pitia anaendelea kuhubiri habari njema? Nimemuona Bwana. Sijui niwaelezeje. Ningekuwa ninaweza kueleza au kwenye maisha yangu ningepata mtu wa kuthibitisha kwamba nimeona vitu kwenye hili taifa. Wewe nyamaza zangu kimya. When I studied Isaiah, see, when you are going before the Lord, you must know the copy of your own prophecy. You want to prophesy like who? So I studied the prophet Isaiah and I knew aliconcentrate kuangalia watu, he missed it. Until when he changed the vision. Alipo vision inabadilika. Hello?
Yes.
Vumilia tu nakupeleka kwenye theolojia kidogo afu tutaenda sawa. Umeelewa Octavian? Alipokuwa akiwaangalia watu, mabaya ya watu ndio yaliamua ujumbe wake. Chache, umeelewa hapo?
Yes, sir.
So if a preacher anawaangalia sana watu na hali zao, ujumbe wako unakuwa dictated. Kwa hiyo nikikuangalia sana wewe na nikikufuatilia maisha yako, ujumbe wangu utajikuta unafanania maisha yako. Kwa hiyo ili nijisaidie mimi, sitakiwi kufuatilia unakaa wapi, unaishi wapi, unafanya shughuli gani, tabia zako zikoje, ili nikuletee nilichokiona kwa Bwana.
Amen.
Otherwise nikijiletaleta sana kwenye maisha yako, nikajua wewe una njia za kurukaruka, nitajikuta nikija ibadani naumia uchungu, nasema mjinga unamhubiria kila siku, alafu njia zake nakija na kija za Bwana atawahukumu hapa, atawachoma moto. Kuna watu mna tabia za kulewa pombe, hiyo pombe Bwana ameiona itakutokea puani siku moja. Haleluya.
Ni madhara ya mtumishi kuspend much time kwenye TikTok na kwenye TV na kujua siasa inaendeleaje na kujua, they don't pray, please understand that. Unachungulia hivi kesi inaendeleaje, alafu unajikuta unatoa unabii kulingana na kesi inavyoendelea, sio kulingana na ulivyomuona Bwana. Unachungulia hivi wamepita wapi na wapi leo wa Tanzania. Huyu anavyovaa suruali huyu itakuwa tabia yake ni hii. Ngoja Baba, naomba ujumbe kwa siku ya leo. Amen. Wote mnaovaa suruali na waona. Are you learning? So we are robbing God. Tunamnyang'anya Mungu fursa ya kuwasaidia watoto wake kwa kudhania kwamba ujumbe wa kuwatisha ndio utakaowabadilisha. You are not changed because the sermon is scary. Mwambie yako hubadilishwi kwa sababu ujumbe unatisha. Unabadilishwa kwa sababu uwezo wa Mungu umeingia ndani yako kukubadilisha. It is not the scary message that changed the life of a member. It is the power of God that changes, not the scary message. So Isaiah was sending a scary message kwamba nikikutisha utakufa. Ndio nadhania watu unatubu dhambi. No. Watanzania walikuwepo wahubiri nchi hiyo, wanahubiri mpaka wanalia. Hawakuachaga uovu. Uje pita mahali wanapita wanasema, watu wa Mungu, uovu mnaotenda unamuudhi Mungu. Watu ndio kwanza kinapita kigodoro hapo, tikiti tikiti tikiti. Hivi vigodoro da mnavyo Morogoro viko vingi sana. Tikiti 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 tikiti. Ndio hawana habari watu wana wewe unasema wote mnaoenda kwenye vigodoro Mungu anawaona, unalia. Ujumbe wa vigodoro haubadilishi maisha ya mtu. Kwa hiyo kuanzia sura ya kwanza, halo bwana shemeji yangu pale, unanielewa?
Yes.
Kuanzia chapter 1, 2, 3, 4, 5, the man is condemning people. Nyinyi mtapigwa, mtafutwa kabisa, mnakuwa kama Sodoma. Sodoma na nyinyi hamna tofauti, wote nyinyi ni Sodoma, mtakula moto kama kiberiti. Ni akaanza kumwambia Mungu na wabariki bure tu, ni kama umepanda shamba la mizabibu na mwisho wa siku umepata hasara. Mungu kiko wapi? Sasa Isaiah chapter 1 to 5 inafanana na kitabu cha Yona. Yona anapewa ujumbe, nenda Ninawi ukawaambia watu uovu wao umefika mbele zangu. Unajua kwa nini Yona alikimbia? Yona hakukimbia kwa sababu alikuwa jeuri. Yona anakimbia kwa sababu anajua tabia ya Mungu. Ukiona kule mbele baada ya kutoka kwenye baada ya Mungu kuwasamehe utasikia hivi, nilijua tu utawasamehe ndio maana sikutaka kuja. Nilijua utawasamehe ndio maana sikutaka kuja. Ndivyo ambavyo baadhi ya wahubiri wengi wanasikia uchungu walio wenye dhambi wakija kwa Yesu wakapata amani, wakafanikiwa. Wanajiuliza maswali, Mungu ungemnyosha kidogo, nyosha kidogo angalau ajue alikukosea wewe Bwana. Mungu anatuonyesha sampuli za mitume wake aliyowatuma zamani. Yona baada ya kwenda Ninawi, Mungu anamwambia nakufuata huko huko. Gonga kongo. Anakimbia kongo. Yona anasema hivi, mimi nakujua, mimi nakujua wewe. Na inaonekana Mungu na Yona wana experience. Unajua maisha ya Yona hajaanzia alipozaliwa. Yona hajaanzia alipozaliwa. Yona alianzia katikati, amepewa ujumbe aende Ninawi. Kwa obvious Yona alipewaga assignment nyingine huko nyuma. Hatuelewi. Tukifika mbinguni tutamueleza. Jitahidi tu ufike, tutamuuliza. Kaka ulijuaje? Au Mungu alisha kutuma? Atakwambia alinituma niende mwingine. Inawezekana Mungu alimtuma Yona aende hata Ilala. Nani Winjos? Hebu mpishe Cheche akae hapo niwe namuona, nimuulize Cheche unaelewa? Kaa. Utakuwa unanielewa wewe Cheche?
Naelewa baba.
Kwa hiyo Yona, no, I want to teach you so that unapoenda kumhubiria mtu, you should never go there in your mind ukaweka historical background yako unayomjua. Kuna wengine tulikuwa wahuni sana kiasi kwamba tukikwambia utuletee ujumbe, kwanza unauchuja. Sasa Mungu, jumbe lote ili jema la huyu mjinga na makosa yote aliyokosa. Hapana, ngoja kwanza nikampige biti. Sikiliza wewe, Mungu anasema unakufa. Haleluya. So Yona akatupwa. Kwa hiyo Yona alipotupwa, naomba nikupe taarifa, mtu wa kwanza kuihukumu Ninawi alikuwa ni Yona, kwa sababu Yona moyoni mwake alikuwa anatamani Ninawi iteketee kwa moto. Kwa sababu Mungu alimwambia hivi, nenda kawaambie uovu wao umefika mbele yangu, wasipotubu na wateketea. Kwa hiyo wewe unakimbiza ujumbe wa toba, wenzako wasitubu, unataka nini ukiwapate? Unapokataa unatakiwa utuletee ujumbe, tukishaupata ujumbe tukae sawa na Mungu.
Yes.
Wewe mwenzetu hutaki Mungu awe sawa na sisi, unataka nini kitupate? Tunyongwe. Yona akasema siendi, bora nife. Ah! Uchungu aina gani huu? So Mungu akataka kumsaidia Yona. Siku yoyote unapohukumu watu, wewe utafuata kutenda kosa lile lile.
Yes.
So Mungu anatusaidia ili ikitokea mahali unapewa fursa na Mungu ya kwenda kumwambia mwingine habari zake, usimhukumu kwanza, usiangalie matendo yake kwanza, wewe mwelezee tu uzuri wa Mungu, wema wa Mungu, upendo wa Mungu.
Yes. Amen.
Uamini upendo wa Mungu unaweza kubadilisha matendo ya maovu ya mtu.
Yes.
Usiamini vitisho. So watu wanadhania ujumbe wa vitisho utalifanya taifa kuwa salama. I know the secret of this nation. So Ninawi, Mungu anasema ataiua. Mungu anasema hivi, nawapenda wale. Nawapenda wale. I'm trying to tell you. Haijalishi umefanya nini, Mungu historia yako haimuhusu.
Yes.
Anakupenda kiasi kwamba nabii anayemtuma akikosea, Mungu anaumia. No, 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 no. Sitaki wapelekee ujumbe wa kuwaua. Nataka uwaonyeshe na wapenda kiasi gani pamoja na kwamba wamenikosea. Yona anasema hivi, mimi najua nikiwaambia tu akitubu wewe mwepesi sana kusamehe. Siendi mimi. Kwani mara moja mimi nimeenda kwa watu wewe hujawasamehe? Yona akaamua kwenda zake Tarshishi. Kule Mungu akasema, aha, nitakuonyesha. Mungu akamnyosha, akamtumbukiza kwenye nini? Kwenye bahari, akaliwa ndani na samaki. Now, yaangalie maombi ya Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki. Ndio Yesu anatuambia hivi, hamtaiona ishara yoyote isipokuwa ishara ya Yona. Let me tell you the information. Ndani ya tumbo la samaki Yona anafanya toba. Anafanya toba. Kwa mtu wa kwanza kutubu ni Yona. Ni kama Mungu anamwambia hivi, ukikosea wewe unataka kusamehewa, kwa nini hutaki wengine wasamehewe? So God had to bring to Yona kwamba wewe mwenyewe una deserve msamaha.
Yes.
Usitaki kujifanya wewe ni mtakatifu kuliko Ninawi.
Yes.
Mungu anakushusha mpaka mahali ambapo na wewe utaanza kutubu. Ndio maana unaona wengine tunahubiri ujumbe huu kwa raha.
Amen.
Mungu anakupenda kwa sababu sisi tumekuwa wa kwanza kuexperience upendo wake.
Amen.
Tulipokuwa tumekosa akatufuata tulivyo.
Yes.
Oh, makosa yetu na udhaifu wetu haukuiondoa neema yake, wala haukuipunguza neema yake.
Yes. Amen.
Ndiposa sasa nakuita na kuambia, kama Mungu alinichagua mimi nisiyekuwa nimefaa, wewe hujamkosea sana kiasi kwamba cha wewe kukuacha.
Yes. Yes. Amen.
Mwamini Bwana anaweza kukutumia.
Amen.
Mwamini Bwana anaweza kukuokoa.
Amen.
Mwamini Bwana anaweza kukusaidia.
Amen.
Mwamini Bwana anaweza kukufungua.
Amen.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
If you have never experienced forgiveness, you cannot forgive others. So Mungu anawaambia Yona, tubiri nikuonyeshe kazi. Anamuingiza kwenye na kule kwenye nyangumi kule hakumuua. Alimwacha Yona ana suffocate. Sasa unafikiri Yona alitubu kwa sababu gani?
Hakutubu kwa sababu eti anapenda Mungu kihivyo kwamba anataka mema. Alikuwa ana suffocate mle ndani, anaona anapoteza hewa. Mungu nisaidie, Mungu nisamee mimi. Angalia Yona sura ya pili. Hivi ni sura ya pili eh?
Yes sir.
Sura ya pili. Angalia, soma.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Moja ya kwanza anasemaje? Nali ona alivyoanza.
Ndipo
Mstari wa kwanza. Ndipo Yona akamwomba Bwana katika tumbo la samaki. Cheki mstari wa pili. Angalia maombi ya Yona.
akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia.
Kumbe na wewe una shida Yona. Kumbe na wewe Yona una shida.
Yes.
Ulituonaje sisi watu wa Ninawi? Hutaki kutuletea ujumbe. Are you learning?
Yes.
Are you learning? Kwa hiyo watu wakianza, kwa sababu wamepewa neema na Mungu, wakianza kuhubiri ujumbe kwa sababu wamesikia upako kidogo, anaanza sasa mtakufa.
Yes.
Hey, hey, hey. Kaka, wewe yako yote ni mema. So what God is teaching us today? Ni nini Mungu anataka kutufundisha leo? So that we may know we are loved by God.
Amen.
Kwa hiyo umenikosea, umenikimbia. Anajiona anakufa. Na kila mtu akaribia kufa, either anaona paradiso, anasema na waona malaika. Wacha nikapumzike kama anaenda mbinguni. Kama anaenda kuzimu ndio ile. Wow, hey, naona moto, nateseka, naungua, nakufa. Alikuwa amekaribishwa. Yaani shetani anaanza kumpigia akiwa huku, yani roho yake ipo katikati ya kufa na kuwa hai. Shetani anambia mjinga, wewe njoo hapa faster. Huku duniani anasema naumia. Lakini kuna wengine wanakufa wanasema hivi, wow, naona malaika, naona Mungu amekuja kunichukua, naona upendo wa Mungu, naona mlango unanifungukia, ndio naingia hapo. Jamani. Mwingine anaondoka anasema hivi, oi, oi. Ujue tayari hiyo mwanangu, wadau washakula na chepeo, wamekaa na mundu wanamchoma choma, shuka faster, njoo huku. Nakuombea kwa Mungu uingie kwake yeye.
Amen.
Uparapanda ikifika, saa yako ikifika, uyaone mageti ya mbinguni yamefunguka namna hii.
Yes. Amen.
Malaika wako tayari kukupokea. Sema haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yona sasa. Yona kakaa, mwanangu, amna amna, anaona mzee kuzimu imefungua kinywa chake. Anacheka, hey! Anaona kuzimu. Yona anasema, You know what God was teaching there? God was showing him. So this is what you wanted people to experience. Mbona wewe umetubu? Mbona wewe unatubu? So a preacher should not preach as if yeye hana moment ya kusema Mungu naomba toba. So we should give one another grace.
Yes.
Lazima tuwape watu wengine nafasi na fursa ya kuiona neema ya Mungu.
Yes.
Lazima tuwape nafasi watu wengine wa kuona upendo wa Mungu.
Yes.
So God is showing Jonah, Jonah, don't want people to die. Always seek people to get people to understand the love of God. That's the gospel. Gospel is God showing us his love. Biblia inasema upendo wa Mungu unatuvuta tupate kutubu. Kwa upendo wake unatakiwa uwe mwingi kiasi kwamba unasema Mungu, I know nimekosea. You love me so much, I'm sorry. Ila huyu baba alikuwa anakimbia. Sasa amekwisha kufa.
Yes.
Siendi mimi Ninawi. Na utaona watu walipotubu alikasirika. Biblia inasema Yona akakasirika sana. Sijajua ni mstari wa ngapi, lakini anasema Yona alikasirika. Akanuna, akaenda zake kukaa chini ya mti. Kakaa chini ya mretemu. Kanuna. Nini?
Ni sura ya 4 mstari wa kwanza.
Jitu lilikuwa litoa. Angalia, Yona anatubu sura mbili nzima. Sura ya pili anatubu, ya tatu anatubu. Sura ya nne wenzake ameshawaombesha sasa toba. Na uone sasa Mungu alivyo noma. Alipowaambia, na alihubiri kifupi fupi, hakuhubiri ujumbe mrefu. Yona hakufanya kongamano. The man had grace. Mungu nafikiri ndio maana alimtaka sana Yona aende kule. Jamaa alikuwa na neema ya mavuno. Ai! Jamaa alikuwa na upako wa kiinjilisti hatari. This guy was not a prophet. He was an evangelist. Jamaa alipiga sermoni yake Coco Beach moja tu mpaka Ikulu akasikia, Mbeya Kyela wakasikia, Mwanza walisikia, nchi nzima. Yaani ametoka tu beach hivi, kahubiri siku moja tu. Ninawi mtakufa.
Mungu anasema mtubu, msipotubu mnakufa, shauri yenu. Wala hakuwaonyesha kwamba Mungu anawapenda, Mungu anawahitaji mtubu. Jamaa alinyoosha hivi, msipotubu mnakufa. Alisisitiza kipengele cha msipotubu mnakufa ili wasitubu. He never explained the goodness of God. This guy was intentionally looking for people to die. Alikuwa anataka kuona Sodoma inafananaje. Si unamkumbuka Isaya? Isaya anasema mtakuwa kama Sodoma nyinyi, wote mtageuka mishikaki hapa. Hivi unajua wewe ilivyo mbaya unakuwa ni nabii. Natoa hii kama angalizo ili manabii wasije wakajisikia vibaya wakamwona Mungu anaendelea kubariki nchi hii. Unaweza ukawa disappointed. Unayemtabiria atakufa, unashangaa anaendelea kuishi. Nafikiri mmeelewa nilichokisema hicho. Si mmeshaelewa tayari au hamjaelewa? Unaweza ukawa disappointed, very disappointed. Kwa sababu Mungu ana sababu zake za kuwaweka watu mahali ambazo inawezekana hajakwambia wewe, kawaambia wengine wasiotakwa. Na kwa sababu hamna interest ya kumsikiliza, hamjisikii kumsikiliza, mnamuona hafai, Mungu anabakisha siri yake anyamaze nayo. We shush. And then what we do, we just go to the owner of the message we tell you, you don't die. Stay there. Enjoy your life. Yona aliongea ujumbe wa haraka haraka. Nimeongea in parables. If you understand, you are blessed. If you not understand, muamini Bwana, Jumapili ijayo ipo pia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yona na Isaya ni manabii wanaotufundisha kwamba Mungu hakwambii siri zake zote. Wewe umeambiwa tunaenda ukawaambia watu wakatubu. Alafu wasipotubu nitawachoma moto. Alafu Mungu amenyamaza. Kumbe Mungu moyoni mwake anasema I want them, I want them. Ila kwa sababu moyoni mwako wewe kimekukaa hiki, I want them to die. I want them to die. Si kama umeelewa hiyo kitu.
Yes.
Inataka mtu awe mtu mzima sana kwenye mambo ya Mungu aelewe. Now, God is saying, Jonah is saying, you die, you die, you die. Biblia inasema Ninawi yote. Yaani Yona alihubiri ka ujumbe kadogo tu. Ninawi yote wakamlilia Bwana.
Yes.
Wakatubu. Kuanzia mfalme mpaka mtoto mdogo, wote wamefunga. Yona anasema yameelewaje haya? Yameelewaje? Hiyo inaitwa usiyempenda kaja. Kaelewaje huyu mjinga kutubu saa hizi? That moment when people think kwa sababu ya uovu wako wa mwaka jana, mwaka juzi, kwa sababu ya mambo yasiyofaa wanayoyaona kwenye maisha yako, wanadhania Mungu naye amekuchukia hivyo hivyo. Kumbe Mungu ana mpango na wewe mkubwa sana.
Amen.
Anataka kujitukuza kupitia wewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mgonge jirani yako, mwambie unamuelewa mchungaji au umepumzika? Muulize tena. Kwa upande haka mnaelewa kweli au mko nani? Mko safarini? Inawezekana mtu zake yuko kwa Yona huko anasema yo mimi Bwana kama Yona. Do you understand the love of God?
Yes.
Kama Mungu anampenda mtu regardless prophet anamchukia kiasi gani. Yaani God can love you regardless how many prophets hate you. You know why? God want to get the message of love. The greatest message in the scripture. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Hatukutolewa na Mungu tuwahubirie nyinyi ili muone hasira ya Mungu. No, tumetolewa na Mungu ili tukija kwenu muone upendo wake.
Amen.
Mimi sio mtumishi wa Mungu, mimi sio nabii, mimi sio mwinjilisti, mimi sio mjumbe wa Bwana ili muone hasira ya Bwana. Mimi ni mjumbe wa Bwana ili muone upendo wa Bwana.
Amen.
Na utauona kwenye biashara yako, utauona kwenye kazi yako, utauona kwenye maisha yako, nawe utajua Mungu anakupenda.
Amen. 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 Amen.
Hivi ukijua Mungu anakupenda ndugu yangu, ukijua Mungu anakupenda ni nini utamzuilia?
Ni nini? Biblia inasema aliyependa sana, aliyesamehewa sana, anapenda sana. Kwa Mungu anaijua equation, nikiwasamehe sana hawa ndo watanipenda mimi sana, lakini nikiwachukia hawawezi kunipenda.
Yes.
So I have to forgive them for them to love me.
Amen.
God loves you.
Amen.
He has forgiven your sin.
Amen.
What a day walking on earth knowing he doesn't look at my sin. He looks at Jesus and he judge me. Yaani Mungu ananihukumu mimi kwa kumwangalia Yesu. Akimwangalia Yesu anaiona dhambi yangu kwenye mwili wa Yesu. Alafu akiniangalia mimi haoni chochote. Then he share his love for me. He gives me all the things. Ananipa sasa haki na hukumu zilizo njema. Yona akamaliza kuhubiri. Watu wakatubu. Watu walipotubu, mtumishi wa Bwana, wakavaa magunia. Wakamwendea Mungu, akasema, Mungu, kumbe tulikuwa tunafanya yote haya hatukujui. Hatukuwa tunajua. Kuanzia mfalme. Kuanzia nani?
Mfalme.
Sikia haya maneno. Kuanzia nani?
Mfalme.
Kwa hiyo mfalme anachohitaji sio umwambie utakufa. Ili mfalme amgeukie Mungu, mwambie hivi, Mungu anakupenda. Nimesema nani?
Mfalme.
Mfalme. Nimesema nani?
Mfalme.
So sending the message to the king kwamba Mungu wa Wakristo anakuchukia sana, you will make the king not to understand God. Then he will push away your God. He will never want to see your God. Na usiombe kama amewahi kutest miungu yake huko na ikamfanikisha. He will hate your God forever. But the message of God is, king, kuanzia wewe mpaka mtu wa mwisho wa nchi hii, Mungu anawapenda. Anawataka mtubu, mumwangalie yeye ili awafanikishe. Mnamsikia? Mnasikia ujumbe wa nabii wa Bwana?
Yes.
Then anasema hivi, atakayesamehewa sana. Imagine king aelewe yote niliyoyafanya, niliyomkosea nayo Mungu, yote yote niliyoyakosea, God love me. Huyu mfalme utamweleza nini kuhusu uzuri wa Mungu, kuhusu wema wake? Then he will love this God. He will love this God. He will give to this God. He will listen to this God. Kwa hiyo next day ukimpelekea ujumbe, God is saying this concerning the country, atakusikia. Because this God loves me. This God loves this nation.
Yes.
Lakini kila siku ukimwambia hivi, wewe mfalme sikiliza, wewe na hili taifa wote kwenda. Mfalme atasema Mungu mwenyewe hatutaki. Why should I bother? Mwenye hekima ameelewa. So it is the message of love that changes lives of people.
Yes.
Ujumbe wa upendo wa Mungu kwenye maisha ya mtu ndio unabadilisha. Hapa mpaka dakika hii wewe ushaelewa mimi napendwa na Mungu.
Amen.
Ushajua Mungu anakupenda wewe. I don't want to be like Jonah. I want to be a guy who speaks of love, showing people the love of God. Now Isaya, tunarudi kwa Isaya sasa. Kuhusu Yona tumeshaelewa. Tunarudi kwa Isaya sasa. Isaya mnakumbuka alikuwa anasema, ole wenu, ole wenu, mmekwisha nyinyi, kwenda kabisa. Mtakula za uso, Mungu atawatandika. Mtakuwa na kama Sodoma, moto na kiberiti. Sha, wa, mtateketea hivi waga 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 waga. So the only vision Isaya aliyokuwa anaiona, alikuwa anaona, nimekwambia hivi, the only mistake ambayo Isaya na Yona walikuwa nayo, they concentrated more kwenye uovu wa watu kuliko kwenye kumtizama Mungu na wema wake. So a prophet should be smart enough to look at God and his goodness to the extent uovu wa watu aseme hivi. Yani natakiwa mimi kama mtumishi wa Bwana niseme hivi, Mungu, kwa upendo wako niliouona ndani ya moyo wako, kwa ukuu wako na wema wako, nikiwaangalia hawa hamna uovu wao unaotosha kuuzima wema wako.
Yes.
Wema wako ni mkuu sana kuliko uovu wao.
Amen. Amen.
Upendo wako ni mkuu sana kuliko uovu wao.
Amen.
It is called ministry of intercession. It is called ministry of intercession, where you pray for people not to die, but you say, God, I have seen you be God. I have seen you be a good God. Your goodness is too much.
Utajiri wako ni mwingi sana kiasi kwamba umaskini wa huyu binti haunitishi kwamba eti huwezi kumtajirisha. Naona unaweza sana.
Yes.
Uzima wako ni mwingi sana kiasi kwamba haijalishi criticality ya ugonjwa wake, najua unaweza kuponya. Wema wako ni mkuu sana kiasi kwamba ubaya wake haunisumbui, najua ukimjaza wema wako ubaya unapotea wenyewe.
Yes.
Nuru yako ni kali sana kiasi kwamba giza la huyu mtu haliusumbui moyo wangu.
Yes. Amen.
Najua ukiingia tu na roho yako giza lake linatoweka kabisa.
Amen.
Sema asante Yesu kwa wema wako.
Asante Yesu kwa wema wako.
Imagine huko mahali unajua kabisa mapito yako sio mazuri, umemkosea Mungu kwenye A, B, C na D, lakini unautafakari wema wake. Tatizo lako unayatafakari sana makosa yako, unautafakari sana ubinadamu wako, ndio maana huoni kama Mungu ana chance ya kuingia kwenye maisha yako. You have to stay somewhere and say, Mungu, wema wako ni mkuu sana sana, nimeuona wema wako, ndio maana nimepewa Biblia, nimeujifunza wema wako. Nimeona watu waliokuwa waovu, wauaji kama akina Sauli, bado uliwafanya kuwa watumishi wako. Mimi Mungu sijaua hata mtu, sijaua hata mtu. Mungu, wema wako ni mkubwa, niambie na mimi wema wako, nijalie na mimi wema wako.
Yes.
Nimemuona Paulo alikuwa muuaji, aliwaua watumishi wako Mungu, lakini nauona wema wako juu yake ukamfanya kuwa mtumishi wako. Uliijaza neema yako nyingi sana. Hayo ni maombi unajiombea mwenyewe, na hiyo ndio inaitwa toba.
Amen.
Toba sio kusema wewe Mungu, Mungu nimekosea, nimeiba jana, nimezini baba, oh nimekwisha baba. Hello brother, sitaki kumtaja jina lakini nimeona mtu amesinzia pale kwanza. Hello, hallelujah. Kwa hiyo toba ni ile hali ya kutafakari wema wa Mungu to the extent unaangalia hivi, katika haya makuu na mema niliyoyaona kwenye moyo wako Mungu, ni lipi gumu la kubadilisha kwenye maisha yangu? What is it that you cannot change? I know hii shida ya ulevi unaweza kuiondoa, hii shida ya zinaa unaweza kuiondoa, hii shida ya bangi unaweza kuiondoa. What is it that you cannot change? Ndiposa Paulo anatuandikia anasema hivi, ushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo ubaya haushindwi kwa maombi wala deliverance.
Amen.
Una communicate wema, unamhubiria mtu wema, unamjaza mtu na wema. Kwa hiyo jijaze wema wa Mungu ndani, utaona ubaya unapoteza nguvu yake.
Amen.
Pombe inapoteza nguvu yake.
Amen.
Kiu ya zinaa inapoteza nguvu yake.
Amen.
Kiu ya masturbation inapoteza nguvu yake.
Amen.
Oh, mabaya yanapoteza nguvu yake. Wema ukihubiria, nimekuja kukuhubiria wema wa Bwana ili ubaya uondoke kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Sema nimeuona wema wa Bwana.
Nimeuona wema wa Bwana.
Namwambia Mungu hivi, mimi Mungu naitwa Donald, sijawahi kuchukua mke wa mtu alafu nikamtanguliza mume wake vitani, lakini nimemuona Daudi kwenye Biblia alichukua mke wa mtu anaitwa Uria, alafu akatanguliza mume wake vitani auawe, na bado Mungu ukasema David is the man after your own heart. Ni nani Mungu mwingine aliye mwema kama wewe Bwana? Mungu nijalie na mimi wema wako, nijalie wema wako, nijalie ni experience wema wako, wema walioenjoy wazee wa zamani, na mimi nijalie wema wako. Ndiposa Mungu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na uovu wake na mabaya yake na makwazo yake na kero zake, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asihangaike kujisafisha, amwaminie tu, amwaminie tu, asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes. Yes. Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Alafu anasema eti mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Haijalishi jana na juzi alifanya nini, amekuwa kiumbe kipya. Hesabu yake ya ukiumbe kipya haitokani na chochote alichokifanya jana au ambacho hajakifanya jana. Uwepo wake tu ndani ya Kristo, amepewa neema ya kuwa kiumbe kipya.
Yes.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen.
Everything is becoming new now. Everything is becoming new now.
Yes.
Everything is becoming new now.
Yes.
Everything is becoming new now.
Amen.
Sorry, God, what if I killed yesterday? Yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yes.
Sorry God, what if I did abortion yesterday? Yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sorry God, what if I stole money of people yesterday? Yamepita, tazama yamekuwa mapya. So, sorry God, what if I raped and the one I raped is dead? I want to know how much God can forgive. Mungu anaishia wapi kusamehe? Nijibu leo. Ni dhambi ipi ambayo ni kubwa Mungu hawezi kusamehe? Anasema alikuja akaichukua dhambi ya ulimwengu, ili dhambi isiwe kitendo, aichukue asili ya mtu. Asili ya mtu. Anamuona Stefano anapigwa mawe mpaka anakufa kwa sababu ya Paulo. And then anamtokea Paulo, anampiga na mwanga wake. Paulo anaanguka chini. Alafu anasema ni mimi Yesu unayeniudhi. Kwa hiyo kwamba Paulo alimuudhi Yesu hakumuudhi, alimuudhi. Je, Yesu aliutoa upanga akamwambia sasa nimekushika. Chuma, umezoea kuua watu wangu. Anamwambia hivi, no. Nenda kwa mtu anaitwa Anania, atakuambia yakupasayo kufanya, kwa sababu kuanzia leo utakuwa mtumishi wangu. Kwa hiyo naye ataombea wagonjwa nao watapata afya. Yes. Na yeye atawaambia watu wema wa Mungu. Yes. Ndio maana unamuona Paulo akihubiri, anahubiri anasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Anauliza, je ni uchi? Je ni dhiki? Je ni ubaya? Je ni dhambi niliyotenda? Je ni dhambi ambayo sikutenda? Je ni makosa? Anasema hivi, najua katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye, sio tunayemwomba, aliyetupenda. Love.
Yes.
Katika yeye aliyetupenda tunashinda na zaidi ya kushinda. Naomba niwaambie, kilichokuwa kina limit ushindi wako ndani ya Mungu ni ile meditation yako ya mabaya yako yote kuyatenda. Ukiyakumbuka unaogopa kuomba mambo makubwa kwa ujasiri. Ukiyakumbuka unaogopa kumtaja Yesu kwa ujasiri. Leo hii nimekuja kukwambia Kristo amekuja kuyafuta makosa yake.
Amen.
Makosa yote amekuja kuyachukua, ili kuanzia leo uende kwa ujasiri, uione raha ya kuokoka kwako, uone amani ya kuokoka kwako, ili kwamba wokovu wako ulete maana.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Sijui kama huku nje watu wananielewa. Ili kwamba wokovu wako ulete maana, ili kwamba neema ya Mungu uliyoijua ikuletee maana.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. It's not about what we have done or what we have not done. It was his plan that whoever believes should never go through judgment. Ndio maana Osborne Praise wakaimba, kama unapendwa, kama unapendwa, unapendwa na Baba, unapendwa na Baba. Imba kama unapendwa, kama unapendwa, unapendwa na Baba. See, ile understanding inatakiwa tufike level tumekaa tu nyumbani kwetu, you are thinking of his love, unauwaza upendo wa Mungu sana kwenye moyo wako to the extent unajikuta tuna smile. Mtu anakuuliza mama, mtoto wako anakuuliza mama, unacheka nini? You wish like you could tell. Alafu anamwambia tu Mungu anatupenda sana. Utamuuliza mke wa Sarepta siku ukikutana naye, umuulize, mama, ulipopewa unga na mtoto wako mle, mlimtendea Mungu jambo gani? Je, ulikuwa mtakatifu sana kuliko wajane wengine wote? Kilichomfanya mjane wa Sarepta apokee unga si utakatifu wake, kwa sababu wajane walikuwa wengi, si ajabu wema kuliko yeye, lakini Mungu alimchagua tu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi mlinichagua ninyi. Huyo ndio Yesu tunayenena habari zake.
Amen.
Kwa hiyo huo ujasiri wetu ndani ya Yesu, huo ujasiri wa upendo wake kwetu, unajua ananipenda kiasi kwamba siwezi kufeli haya maisha. Ananipenda kiasi kwamba siwezi kufeli hii biashara, siwezi kufeli shule, siwezi kufeli kazi, siwezi kufeli ndoa, siwezi kufeli chochote.
Yes. Yes. Amen.
Sema ananipenda sana.
Ananipenda sana.
Sema sijioni kufeli.
Sijioni kufeli.
Kule nyuma kabisa sikusikii. Sema sijioni kufeli.
Sijioni kufeli.
Ananipenda sana.
Amenipenda sana.
Aliimba yule dada akasema, Jesus you love me too much. Too much, oh, too much, oh, excess love. Jesus you love me too much. Too much, oh, too much. Come on, Jesus, you love me too much.
Jesus, you love me too much. Oh, too much, too much, oh, excess love.
Everybody sing. Hey.
You love me, Jesus, you love me too much. Oh, you love me. Yes, say, Jesus, you love me too much. Oh, too much, oh, too much, oh, excess love. Your love is kind.
Thank you. Thank you.
Your love is kind. Your love is patient. Your love is patient. You fill my heart. You fill my heart with so much peace and joy.
Come on, lift up your voice now.
So much peace and joy. Say you're amazing. You make my life feel brand new. You make my life feel brand new. 'Cause all your promises are yeah, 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 yeah. And amen. You're not a man, you never lie. Say, Jesus, you love me too much.
Come on. Hey.
Oh, too much, you love me too much, oh, excess love. Yes, say, Jesus, you love me too much. Oh, too much, you love me, oh, excess love. You love me, you love me, Jesus, you love me too much. Oh, too much, you love me, oh, excess love. Yes, say, Jesus, you love me too much. Oh, too much, you love me, oh, excess love. Yeah, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love. Oh. Your love for me is too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love. Oh. And let me hear you say too much, too much, too much, oh, too much, yeah, too much, oh, excess love. Too much, oh, too much, too much, oh, too much, yeah, too much, oh, excess love. Too much, oh, too much, too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love.
Shangilie Yesu kwa upendo wake. Sit down. So you see now, When you reach that level, your confidence is no longer based on what you were able to do and what you were not able to do. Rather, your confidence now is built up by your understanding of his love. Sehemu nyingine chache Mungu Paulo anaongea anasema hivi, nataka nijue kina cha upendo wake. He's explaining about the depth, the width, the height of his love. Width, height, length, depth of his love. Read there.
Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari wa 15. Kuanzia mstari wa 17, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Unaona hiyo? Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kwa hiyo Kristo anakaa mioyoni mwa watu, ila anakaa kwa imani. Kwa hiyo unatakiwa utembee ndani ya moyo wako unaamini Kristo yuko ndani yangu.
Yes.
Kristo yuko ndani yangu.
Yes.
Are we together people?
Amen.
Uh-huh.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi.
Yeah. Upana, urefu na kimo na kina, upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi.
Ulivyo mwingi.
Umeelewa hiyo? Kwa jinsi ulivyo
Mwingi.
Anasema mpate kuwa na nini? Ufahamu.
Yes.
Mpate kuujua upendo wa Kristo upitao ufahamu.
Yes. Jinsi. Yes.
Unapitaje ufahamu? Kwa sababu unashindwa kuelewa yote niliyomfanyia Mungu mabaya, yet he loves me. Unaweza ukaelewa? No, anasema huu upendo unapita ufahamu. Kwa hiyo ukiuendea upendo wa Kristo kwa ufahamu wa akili, zero. You cannot understand. You cannot understand. And you know why? So that men may not glory on themselves. Ili wasije wakasema hivi, unajua kwa kawaida mimi naweka akiba, ndio maana unaona hizi hela zimeongezeka hapa. No. Ili atakayeinuka aseme hivi, baraka ya Bwana hutajirisha.
Yes.
Sijui nimemfanyia nini Mungu. Ushawahi kufika level nasema hivi, I don't know what I've done to him, but I see him changing my life daily. I see him giving me levels.
Yes.
I see him blessing me. May you experience his love.
Amen.
So Yona anatuonyesha wanadamu walivyo. Wakiuona uovu wako wanataka kupigwa na Mungu. Lakini Mungu anatuonyesha upande wake. Mimi nataka utubu. Yaani Ninawi, Yona nitaka ufikishe tu taarifa. Biblia inasema yeye hapendi kuwatesa wanadamu. Kwa hiyo kumbe hata sasa hivi Mungu anashushaga moto kuwaua watu. That was the side he does not want to apply. Ni kama Mungu anasema hivi, upande wa kuua watu, wa kutenda, I don't want it. All I wish all these people to believe me. Bila kuwatisha. Now, Isaiah amekuwa akitabiri kuhusu nini? Ole, ole. Na anatabiri ole akijitoa yeye. Akiwaona wengine ndio wamefanya nini? Wamekosea na kutenda dhambi. Sio kuona mtumishi anaongea kana kwamba yani yeye sio Mtanzania. Nchi hii itapigwa na Mungu isivyo kawaida. Oh, naona watu wakishushiwa moto. Ai, unasema baba wewe utakuwa uko wapi? Do you know Elia alipotangaza kwamba mvua haitanyesha, ile njaa ilimwathiri hadi yeye. Kwa unapotabiri mabaya juu ya nchi, ujue na wewe utahusika. Make sure una akiba ya kutosha. Sasa wengine maskini ya Mungu, hela za kawaida tu za kuwafanya wale hawana. Alafu anasema hivi, anatabiri hivi, nchi hii uchumi utakuwa mbaya. Mungu alikuonyesha ili uingie kwenye toba.
Mwambie Mungu, ni kweli umenionyesha ubaya wa nchi yangu, lakini Mungu naujua wema wako. Naujua wema wako, umenionyesha mimi ili mimi nikwambie wewe Mungu geuza. Lakini leo hii ili tupate viewers wa Instagram na comment nyingi, lazima tutabiri jambo linaloonyesha tuko upande wa wananchi wa kukataa mema. It's a lack of understanding of God. And the problem with me, you may not like it, and I don't care. But I'm showing you what God is dealing with here. Ndio maana nakuuliza, unapotaka ABCD wote Mungu awaadhibu awachape, wewe ni mwema? Mungu anasema sawa, niko tayari kupiga na kuua, nitajie tu unayemtaka kupiga. But you should know nikimalizana nao I'll come back to you. Ukijiona tu wewe una nafasi ya kutubu, mruhusu pia wewe naye apate toba.
Yes.
So we need to preach. We need to preach repentance. Tuhubiri toba. Tuseme hivi, Mungu anakupenda, uhitaji kutumia nguvu hizi. Trust God, he can fix things for you. He loves you so much. That's why I don't do the popular thing. If you know what I mean. I don't, because I know what to do. I'll be fake and a liar if I will speak another thing. Sasa usipoongea wanayoyapenda watu, ndio unaitwa fake. So Isaya anatabiri kwa sababu gani? Ameona na kuonyesha tatizo liko wapi. Tatizo liko, tuna concentrate watu wanafanya nini, halafu kwenye hilo ndo tunatabiri. Kwa hiyo watu wanafanya nini? Wanatoa unabii kulingana na upepo. Upepo. Kwa hiyo yanayoendelea ndio anatengeneza wailing up ya prophets. Hallelujah. Nani anajiona ana deserve kusamehewa na Mungu mndani? Nani anasema mimi Mungu kwa kweli njia zangu mimi nazijua, naomba tu nisamehe? Nani anasema? Shusha. Nani anaamini mtu mwingine anastahili pia msamaha? If you think you deserve forgiveness, somebody else too.
Yes.
Ili msamaha wa Mungu uwe ni halisi, anatakiwa asamehewe mtu aliyekosea. Kwa hiyo kama wewe unaona unastahili msamaha, kubali ulikosea. Na mwingine pia alikosea. Kwa hiyo wote wawili mbele za Mungu, you need repentance. Wote Yesu aliwafia. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Si unaelewa ako kwa ujumbe kangu? Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie. Neno kila amwaminie. Je, wewe unajua ni saa ngapi unayemchukia amemwamini? Kwa sababu ili upone vidonda vya tumbo lazima ujitahidi kuelewa. Anawezekana yule Mungu akamsamehe, alafu wewe umekazana nasubiria anguko lake, utaliona maisha yako yote. Futu, hulioni. Sema Mungu, mbona huyu apigwi, huyu mjinga huyu apigwi? He is a merciful God, not just for you. Sasa angalia, ngoja nikupeleke kwa Yona kidogo kabla hujaenda kwenye Isaya. Yona alipotoka pale baada ya kuhubiri akaenda kukaa kwenye mti wenye kivuli, mretemu. Akatulia zake kwenye mretemu, anasikilizia Mungu anashusha saa ngapi kichapo. Aliposhusha kichapo sikaona watu wametubu. Kwa kuwa moyoni mwake anajua huyu Mungu atasamehe tu. Akakasirika. Sasa anajua utawasamehe. Najua umeshawasamehe. Yaani hapa umeshatubu, wamevaa magunia. Najua utawasamehe. Ghafla mretemu ukakauka. Ukavunjika. Yona akaanza kulalamika mbele za Mungu. Yaani wewe unaona umeniingiza kwenye samaki, nimetoka. Nina matatizo kibao, umenipiga kwenye bahari. Yaani kuniachia mti huu tu. Ndio alivyosema. That's what the Bible says. Yaani kuniachia mti huu tu wa kivuli, umeona ni shida. Mungu gani wewe? Kuniachia mti huu wa kivuli tu. Yaani umeona nitafaidi ukiniachia mti huu wa kivuli.
Mungu akamwambia hivi, yes, nimekukamata. Unaumia sana. Tena akusema hivi kuniachia mti. Alitumia neno hili, alitumia maneno mawili. Akasema hivi, mti umekukosea nini mpaka kuukausha? Niliyekukosea si mimi. Unakausha mti wa nini? Mti unakosa gani mpaka umekauka? Kwa sababu tu nimeuegamea, umeukausha. Kuniachia mti huu umeona shida. Yona anamwambia Mungu. Mungu akamwambia hivi, umejiweka mwenyewe kwenye mtego. Unaumia na mti ambao hukuupanda wewe. Mungu ni kama anamshushua. Mti ni wa kwangu, hukuupanda wewe, unaumia mimi nikiukausha na kukatika. Lakini nikitaka kuwahurumia watoto wangu na kuwaponya ambao nimewaweka, ambao wana maana kuliko mti, huumii wewe Yona. That's many people. Si ni sawa sawa na waraia ambavyo wanaona ni vizuri kutunza mimea kuliko kutunza maisha ya watu. God is saying, Yona unaumia kuhusu mti. Mti hujaupanda wewe. Mti wenyewe huu hata kama ungekaa miaka mingapi ungekauka ukafa. My people, my people, nikitaka kuwaokoa kinakuuma ile pale. Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona. Alimtegeshea mtego ili uwe kivuli juu ya kichwa chake. Mimi nakwambia ukihukumu watu, Mungu ndo atakaye kutega. Ili uingizwe mahali pagumu, useme hivi, Baba naomba nitubafu akukumbushe. Unakumbuka wakati tunampiga mawe fulani? Kwa kuna watu wengine tumekaa tu mahali tumetulia namna hii, chop. Namsubiria Bwana na mitego yake. Namwambia Mungu, Bwana, zamu yangu mimi ishaisha, limeisha. Sasa nasubiria wao wenzangu waendao kwa hekima na watakatifu mbele zako, na mimi nione watapitaje kwenye ya kwao. Langu mimi nimepita na mimi umenisaidia. Nasubiria kwa sababu uzuri wa kupita, tutapita wote. Kwenye kupita, mwambie ile kwenye kupita ni wote tutapita. Ila tunasubiria saa yako itakapofika na wewe utanyamaza kimya. Unasema tunyamaze. Tunasubiria wewe ukipita. Tunataka utufundishe sisi hekima. Mungu akamtega Yona, akaufanya ukue juu ya kichwa cha Yona ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi, mtango umekuwa juu yake. Mstari wa 6. Mstari wa 7.
Lakini siku ya pili kulipopambazuka,
Yaani Mungu alihakikisha mti unakuwa mzima leo, kesho kulipokucha wa kaukausha.
Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika.
Next verse.
Basi ikawa jua lilipopanda juu,
Sasa Mungu alihakikisha mti umeondoka, sawa? Alafu akachochea jua sasa. Mwi! Sikilizia mambo ya Jehova. Twende kazi.
Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi, jua likampiga Yona kichwani hata akazimia. Naye akajitakia kufa.
Ushawahi kupigwa na jua mpaka unazimia? Yaani jua kali ndui ui ui chini. Endelea kusoma.
Naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi.
Yaani angalia, jua ni noma. Unaelewa? Jua ni noma kuliko samaki kule ndani. Samaki akusema ni afadhali nife. Huku juu jua limekuwa kali. Balaa. Akasema ni nini? Ni afadhali nife kuliko kuishi. Endelea.
Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema, ndiyo, natenda vema kukasirika hata kufa.
Yaani kama mtu na mtoto wake wa darasa la kwanza. Umempa mtoto biskuti, alafu unamwambia naomba, sitaki. Yaani Mungu na wewe nilikuwa kama mtu na katoto kake mwisho. The last born of God, Jonah.
Bwana akamwambia, wewe umeuhurumia mtango ambao hukuufanyia kazi wala kuotesha.
See, mtango hujaufanyia kazi, umeukuta wala hujauotesha. Lakini watu wangu mimi nimewaotesha. Mimi ndio nimewapanda kwenye nchi. But you want them to die. You want them to face bad things. Do you know how much it cost God to put us in this country? Anyway, let's go.
Bwana akamwambia, wewe umeuhurumia mtango ambao hukufanyia kazi wala kuuotesha, uliomea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuuhurumia Ninawi, mji ule mkubwa, ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wa kushoto, tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana?
Imagine. God is asking Jonah, if you are crying and you are angry because tena sasa unafikiria unafanya vizuri ukasirika kwa ajili ya mtango. Then God is saying, kama wewe unauhurumia mtango, is it big thing for me kuwahurumia watu wangu walio wengi? You realize a lot of preachers don't understand the love of God. Kama mwinjilisti wako kule kijijini alikuwa anasemaje?
Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana.
Yes.
Trust me, many people don't understand that.
Yes.
Na kwa sababu hiyo, ukimwona ndugu yako aliye mlevi, muovu, asiyefaa, share with them the love of God. Show them how God is loving. Because upendo wa Mungu ndio unaobadilisha watu. Biblia inasema upendo wa Mungu unatuvuta. Unatuvuta tupate kutubu. Twende sasa kwa Isaya ukamuone. Ukamuone nani? Nakumbuka alikuwa anataka watu waangamie kama Sodoma.
Yes.
Chapter 6.
Kuanzia mstari wa kwanza. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
So it is for the first time anamuona Bwana.
Yes.
For the first time. Muda wote ana maono lakini anawaona watu.
Yes.
Mwizi kunayemsikiliza anamuona Bwana au anawaona watu? Ukiwaona watu utatabiri tu mauti. Nakwambia mimi nimewahi kuwaona watu. Naijua hasara yake. Sabrika loka dia se. Upo mtumishi?
Yes. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi.
Ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami
Huyo hapo. Kumbe na yeye ana midomo yake. Huyo hapo.
ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia.
Sasa angalia, baada ya kunyooshwa, kumbuka yeye ameokolewa na kaa la moto. Kwa ukoona mtu ana mdomo mchafu mpaka ilibidi kaa la mbinguni. Ujue wewe umetakaswa na damu, kwa dhambi yako ya kawaida. Yesu ibidi akununue kwa nini? Kwa damu yake. Baba huyu kaa la moto kutoka mbinguni, nyosha mdomo wako mwinyu.
Sasa nikuambie kitu. This is what happens. The more you see God, the more you see your weaknesses. The more you want to become better. The more you see God, the more you come close to him, the more he exposes you. Ukiwa mbali na Mungu, unaona wengine ndo wabaya tu, wabaya tu, wewe ndo peke yako mtakatifu. But the closeness of God makes you understand I am here because of his grace. Anasema mimi ni mtu mwenye midomo michafu.
Michafu.
Lakini angalia, anasema aliwaona makerubi, anasema hivi, mtakatifu, mtakatifu. Kwa anauona holiness of God to the extent yeye akajiona ni mchafu. Mwanzoni alikuwa anaona wenzie ndo wachafu. This time anajiona yeye ndo mchafu. Alipomaliza kutakaswa na Mungu anauliza, ni mtume nani akapeleke ujumbe wangu kule kwa watu? Anasema Bwana mimi hapa. Mimi hapa. Sasa angalia, from that moment ujumbe wake ni hili. Anasema hivi, ni ujumbe wa matumaini sasa. Anasema hivi, ndo huko mpaka amefika kwenye Isaya 60, kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia uhuru. Anaona now there is possibility. Kwa sababu baada ya pale tu anapata ujumbe, anasema bikira atachukua mimba.
Yes.
Israeli usiogope, bikira atachukua mimba.
Yes.
Mtoto atazaliwa anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Zamani alikuwa anasema hivi, Mungu hawezi kukaa na nyinyi, atawachoma moto. Saa hizi ujumbe umebadilika, anasema Mungu pamoja nasi. Kaona kuna uwezekano wa Mungu kukaa katikati ya wanadamu.
Yes.
This is what God wants to see. Trust me you. The next chapter ni habari za unabii wa Emmanuel. Isaiah chapter 7. 7, 8 anazungumza, anasema hivi, bikira atachukua mimba, anamwambia Ashuru usiogope. I mean, Israel, Yuda usiogope kwa ajili ya Ashuru, Yerusalemu usiogope, maana Mungu atakupa ishara. Na ishara ni hii, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, jina lake ataitwa nani? Emmanuel. Maana yake Mungu pamoja nasi. Now the possibility is open. God can dwell among men. Ni nini unafikiri Mungu hawezi kusamehe? Kama uko humu ndani na unajua kabisa ungetamani Mungu aingie ndani yako, akae na wewe kuanzia leo hii, njoo mbele. Sijihesabia haki. Hakuiti kwa sababu umekosea, anakuita kwa sababu anakupenda. Anakupenda, matamanio yake akae na watoto wake. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila muaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nipeleke Yohana. Yohana anasema hivi, wote wasioamini wamehukumiwa, sio kwa sababu walichotenda, wamehukumiwa kwa sababu hawakuamini.
Yes.
Usijihesabia kwamba mimi nimetembea njia sahihi, mbona mimi naabudu makanisa ya Kipentekoste. Haijalishi unaabudu wapi, haijalishi umekuaje, anataka umwamini yeye. Anatuhesabia haki baada ya kumwamini. Baada ya kumwamini. I have preached to you love of God, not the judgment.
Yes.
Love.
Yes.
Love sio hukumu, upendo.
Amen.
Upendo wa Mungu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Kama unazijua njia zako hazikuwa sawa, upendo wake unaweza kuyabadilisha maisha yako. Kama mpaka kule nje, njoo kwa Yesu. Wala usiwaze mara mbili, just stand.
Amen.
Simama tu njoo. Simama tu njoo. Kama unge hesabu. Oh, hallelujah.
Nani angesimama?
Oh, kama unge ni nani, ni nani umejawa. Njoo kwa Yesu, anakupenda. Sihitaji kukuhubiria vitisho. Nimekwambia upendo wake unatosha kuyabadilisha maisha yako.
Oh, kama ungehesabu ni nani? Oh, ni nani? Umejawa neema na haleluya. Kama unge ni nani? Ni nani? Sante Yesu kwa neno lako. Umejawa one. Hallelujah. I wish ningepewa kibali cha kusema na kila mtu nilichokisikia dakika chache. Sasa nimeona nashindwa kujizuia, nikaona niite mtumishi wa Bwana nimueleze. Alafu Mungu atakaponipa kibali nitakuja nitawaeleza. Lakini kuna kitu nimesikia kizuri sana. He loves us. People, get ready to take over. Nyanyua mikono yako juu. Mungu anakupenda. Don't think judgment. Usikariri kwamba kila kuokoka unakuja kwa sababu umetenda dhambi. No, nakuja kuokoka kwa sababu nimeuelewa upendo wa Mungu.
Amen.
Ndio maana nasema asiyeamini atahukumiwa. I want these people to believe and understand me, because when they believe and understand me, things will be better for them.
Yes.
Mpaka kule nyumbani fuatisha sala hii, sema Bwana Yesu, leo hii nimeuelewa upendo wako.
Bwana Yesu, leo hii nimeuelewa upendo wako.
Najua ulikuja kwa sababu Mungu alikutuma ili uniokoe mtu kama mimi.
Najua ulikuja kwa sababu Mungu alikutuma ili uniokoe mtu kama mimi.
Nami kuanzia leo nasema kwa ujasiri,
Nami kuanzia leo nasema kwa ujasiri, ninaingia ndani yako na kukua nikiwa ndani yako.
ninaingia ndani yako, na kwa kuwa nikiwa ndani yako, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kuanzia leo hii ninao upya wa maisha, ninao upya wa maisha katika jina la Yesu.
Kuanzia leo hii na upya wa maisha, ninao upya wa maisha katika jina la Yesu.
Sina jana, maisha yangu yanaanzia leo.
Sina jana, maisha yangu yanaanzia leo.
Sina ya juzi, sina past.
Sina ya juzi, sina past.
My past is gone.
My past is gone.
My past is gone.
My past is gone.
Kuanzia sasa Kristo anayeongoza maisha yangu.
Kuanzia sasa Kristo anaongoza maisha yangu.
Mimi nina upya wa maisha.
Mimi nina upya wa maisha.
Ndani yake humu nitafanikiwa sana.
Ndani yake mimi nitafanikiwa sana.
Nitaendelea sana.
Nitaendelea sana.
Utukufu wa Mungu uko juu yangu.
Utukufu wa Mungu uko juu yangu.
Ninayo kesho iliyo bora.
Ninayo kesho iliyo bora.
Ninayo kesho iliyo njema.
Ninayo kesho iliyo njema.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kuufunua upendo wako kwa watoto wako. Hawa wataenjoy upendo wako. Watasema heri tulimjua Mungu siku ile. Heri tuliokoka. Maana kuanzia sasa umenunua vita zao. Vita zao zitakuwa vita zako.
Amen.
Ugomvi wao utakuwa ugomvi wako.
Amen.
Changamoto Yao itakuwa ni ya kwako.
Amen.
Hawataona siku iliyo mbaya.
Amen.
Siku zao zitaitwa siku zilizo njema.
Amen.
Maana Mungu utakuwa katikati yao ukiwatenda mema.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki. Nataka nikupe zawadi hii ya kitabu. Just me a few, alafu naomba mnisaidie kuwapa watu wa Mungu vitabu. Hiki kitabu kakisome, kitakusaidia kumuelewa Mungu zaidi, na kadri unavyozidi kumuelewa unauona utukufu wake. Unaweza kurudi kukaa ukishapata kitabu chako. Mungu akubariki. Na wewe uliyetusikiliza kule nyumbani kwa njia ya redio au kwa njia ya TV, tafadhali piga simu alafu tukutumie kitabu. Lakini toa angalizo, tutakutumia kitabu hiki kwa gharama zako. Yani, hey. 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 Kamilifu njia ya hey, ni mshipi wa nguvu. Aha. Kamilifu njia ya hapo unatakiwa uweke organ baba. Huwa hamujui. Tafuteni lyrics zake. Ni nani aliye Wakatoliki wote, hebu tuimbe wimbo wetu tukumbuke kidogo. Pi pi. Kamilifu njia ya Aha. Mshipi wa nguvu wangu. Ni nani aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu.
Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye ananifanya kamili njia yangu.
Nyanyua sadaka yako juu. Wewe uliye Mungu wa mnyonge, kakamilishe njia ya mtu huyo. Kamfunge mshipi wa nguvu.
Amen.
Kaonekane kuwa mwamba.
Amen.
Hana ametuonyesha wewe unafukarisha, wewe unatajirisha. Now Lord, enrich your people.
Amen.
Tajirisha watu wako.
Amen.
Ili kazi zao zisiwe kavu.
Amen.
Kwenye kazi zao kusiwe na ukame.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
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 Baraka ya Mungu iende na wewe.
Amen.
Baraka ya Mungu iende na wewe.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Weka sadaka yako hapo alafu rudi kukaa. Yeah, nimemwona huyu hapa. Huyu nilimtamkia hivyo hivyo, baraka ya Mungu iende na wewe. Right now she's doing wonders kwenye biashara. Come here. Come and testify. God bless you. Alikuja hapa mambo hayaendi, vitu vimekwama. Ngoja leo akupe story yake. Wakati unatoa sadaka, sikiliza ushuhuda huu.
Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa jina naitwa Alinda, lakini najulikana zaidi kama Michelle. Mimi niko nyuma ya brand ya Robes by Michelle. Mimi ni mchumi professionally.
Unaijua hiyo Robe by Michelle? The famous Robe by Michelle. Ndo mwenyewe huyo hapa. Mwembamba. Ndo namuona leo kwa mara ya kwanza eti. Si unaona wote walikuwa wanasema hivi, Dress by Rob My Michelle. Ndio Rob My Michelle yenyewe here.
Yes.
But you need to know where she came from and what she encountered here. God bless you.
Yeah. Mimi kwa mara ya kwanza nakuja hapa nilikuwa nina madeni. Kwanza mimi nilikuwa mvuta bangi. Nilikuwa navuta bangi, nilikuwa nakunywa pombe. Yaani mimi imefikia wakati nilikuwa siwezi kulala kupata usingizi bila kuvuta bangi. Nilikuwa nakunywa pombe, yani pombe kali, pombe wanazokunywa wanaume, Keivanti, Konyagi. Yaani nilikuwa nikiona ile savana ile unyevu unyevu ile savana inavyotoka kwenye nani, yani siwezi kuelewa. Mimi nilikuwa nakunywa pombe, navuta bangi hivyo. Namshukuru Mungu nikuja hapa na madeni, niko vibaya, yani niko vibaya sekta zote. Namshukuru Mungu, wazo la Robes by Michelle nimelipata nikiwa madhabahu hii. Nilianza na robes 3.
Imagine. Now, ngoja kwanza my dear. Pastor alikupa hela?
Hapana. Wala hata ulikuwa unijui.
Alikukopesha mkopo?
I deserve kupeleka hela yote ya change. Kwa hiyo mimi sitoage change. Hela yote ya Tanzania change yake huwa siitoi. Nikaona I deserve, hata kama ningekuwa namlipa mtu ambaye labda atanisaidia kutoka kwenye vifungo nilivyokuwa, nisingeweza kumlipa hela yote ya change. Kwa hiyo nikaona madhabahu hii kwangu change haifai. Kwa hiyo mimi huwa sitoi change. Namshukuru Mungu kupitia hilo nimekuwa zaidi, nimepita njia nyingi za kutoa. Hadi kuna kipindi imefikia nilikuwa sina hela kabisa, lakini nikija hapa nikikaa tu pale naona kwaya ikisimama hapa naona kama kwaya inanisuta. Yaani kwaya ina yani kama wananiambia kwamba wewe unashona kwa nini usituvalishe? Wewe unashona kwa nini usituvalishe? Kwa hiyo nikapata idea Kuivalisha kwaya. Kutokana na kuivalisha kwaya ilikuwa mwezi wa 9 nadhani wa 8 wa 9 wa deserve kupeleka hela yote ya
Hatufanyii research. Next time, before you think even about talking about us, do some research. All right?
Yes.
Ukifanya research ya maneno yangu, nikiongea maneno 10, 8 yote anasema I will never be poor. Poverty itself knows me kwamba we cannot cross with this guy. I trust the Lord.
Amen.
Utapeleka raha nyumbani kwenu.
Amen.
Mama yako anajisikiaje saa hizi?
Vizuri sana. Yani sana, yani yuko proud. Anamshukuru Mungu, anasema ni huko unakosali usije ukaacha mwanangu. Yani yuko, yani anaona vitu vinavyoendelea ni tofauti kabisa na vile ambavyo mimi nilivyokuwa, yani kutokana na nilivyokuwa nimefikia ile hali yani nimesomeshwa sijapata kazi, nimeingia kwenye banki na nini, kama alikuwa amenikatia tamaa. Kwa hiyo yani ukisikia kuzaliwa upya, mimi kwangu naona kama na experience kuzaliwa upya. Yani nimekuwa tofauti kabisa na kule nyuma nilivyokuwa. Namshukuru Mungu.
What can you tell to your friends? See, now I love this kwamba it is not just the change.
Waamini tu.
Hatukuombei muujiza wa hela tu. Anasema karakta yake imechange.
Yes.
Anasema ukisikia kuzaliwa upya ndio mimi nimezaliwa upya. Kwa hiyo kuzaliwa upya hakumfanyi tu mtu aende mbinguni. Kuzaliwa upya, we want to see you building a house for your parents.
Amen.
And it will happen in Jesus name.
Amen.
Na sio mbali, sio mbali.
Yes.
Sio mbali. Huyu ya kwake alifanya sadaka yake alifanya mwezi wa ngapi? Wa 8 wa 9, si ndio? Na huu ni mwezi wa ngapi?
Yes.
Wa 8 wa 9. Mwezi wa 8 wa 9 mwaka 2026.
Yes.
You will stand here na wewe pia na kusema hivi, nimemjengea mama yangu nyumba.
Amen. Amen.
Nimejenga na mimi nyumba yangu mwenyewe.
Amen.
Nimefanikiwa sana.
Amen.
That will be your story in the name of Jesus.
Amen.
Thank you my daughter. Mungu akubariki sana. God bless you. God bless you. God bless you. Kaweke mlo. Sijui akasema alimpa hela pale. Katoa mama. Hallelujah. Simama juu. Dai kitu unachokiona kwa huyu dada. Mwambie Mungu kama unaweza kubadilisha maisha ya namna hiyo. Alikuja hapa akiwa na madeni, amechoka. Right now, ni vile tu sio vizuri sana kutaja watu waliowavalisha, lakini nenda kwenye Robe by Michelle alafu you will see watu wote waliowavalisha, and then you know aliyefanya hayo yuko humu ndani katikati yetu, na alikuja hapa akiwa amechoka, ana madeni, ana maisha magumu. Mwambie Mungu kitu kabla hujatoa sadaka yako siku ya leo. Mwambie Mungu kitu. Mwambie Mungu historia unayotaka ibadilike. Mwambie Mungu maajabu unayotaka kuyaona. Mwambie Mungu wema unaotaka Kuona uzuri wake unaotaka kuuona, kwa sababu amesema anapenda kutuona tukiwa na mema. Kutoka kwake.
Napokea.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Receive grace from above now.
I receive.
Receive grace from above now.
I receive.
Receive grace from above now.
I receive.
Ukamwone Mungu akikutetea.
Amen.
Akaipigana vita yako.
Amen.
Akasimame mbele yako.
Amen.
Akanyamazisha adui zako.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Brothers and sisters, you remember I told you this year it will be full of surprises.
Yes.
You remember that?
Yes.
You remember that?
Yes.
Stay tuned. Stay tuned. It's about to happen. By the grace of God.
Yes.
By the grace of God.
Yes.
I know details of the things. So when I say things, hear me. I'm not those guys who just came out from my room to talk. No. That's why I don't go with the popular.
Yes.
I'll come here. I'll define things for you.
Amen.
Kadri Mungu atakaponiweka hai, I will see with your eyes.
Yes. Yes.
You are the most richest person in this nation.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Amen.
Kadri Mungu atakavyoniweka hai, I will see with your eyes taking over places of power.
Yes. Yes. Amen.
I will see with your eyes taking over places of power.
Yes. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
You're blessed.
Yes.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Come and give and see you on Thursday.
Amen.
I love you guys with all my heart.
Amen.
See you on Thursday.
Amen.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jitahidi usikose ibada yoyote kwa sababu where we are going there are a lot of details.
Yes.
See you on Thursday.
Amen. Ninaomba
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
kwaya watakuwa wanatuongoza kwenye wimbo.
Yeyote ili wajue usoni mwako weka tabasamu.
KASACO Media tunaangazia maisha.